Wanasema tembea ujionee, ama hakika duniani kuna mambo. Nyuki ni miongoni mwa wadudu hatari ambao huogopwa na watu wengi, lakini katika hali isiyokuwa ya kawaida, familia ya Mzee Hamisi Lada inayoishi kijiji cha Nanyanga, halmashauri ya wilaya ya Tandahimba mkoani Mtwara, kusini mwa Tanzania, wanaishi na nyuki ndani ya nyumba yao kwa zaidi ya miaka 18. Mzee huyo ambaye alikuwa ni mtumishi idara ya maliasili katika halmashauri ya wilaya ya Tandahimba mkoani Mtwara, ana watoto zaidi ya 10 na wajukuu 5. Wanaishi na nyuki ambao wameweka kambi katika moja ya kabati la vyombo ambalo awali lilitumika nyumbani hapo, lakini kwa sasa limegeuka makazi ya kawaida ya wadudu hao. Haikuwa rahisi kushuhudia nyuki hao waliomo ndani ya nyumba hiyo, ingawa huenda masuala ya kiimani na nguvu za giza zilisaidia kwa mwenyeji huyo kutoa neno kama maombi maalum yafanyavyo katika mizimu, ili kuniwezesha kupata nafasi ya kufahamu undani wa jambo hili. Ndipo nyuki wote wakatulia na baadhi yao kuingia ndani ya kabati hilo na kupata nafasi ya kuhoji tukio hili.
Tumewaua zaidi ya mara mbili au mara tatu. Ukiwaua ukienda kuwamwaga huko, kesho wanakuja nyuki uliowaua wale kidogo. Umeelewa? Tumefanya kazi hiyo, na pale chini pale ukiangalia kwenye kabati pale utakuta hata sementi hii imeungua moto. Paliwekwa moto pale kwa kushindwa kwamba pengine tukiweka moto huu hawa watashindikana kukaa kwa sababu ya moto. Kwa hiyo ikitaka kuungua kabati, matokeo yake tukashindwa.
Amina Juma ni mke wa Mzee Lada, anaelezea jinsi alivyopokea hali ya kuishi na nyuki hao ndani ya nyumba yao.
Lakini cha kushangaza ndio tunakaa humu ndani na hawa wadudu wako wengi, tunakaa tunaishi nao, hawana athari, hatujaathirika. Majirani waliogopa, walizani hawa labda sijui wachawi au sijui kitu gani kile, wanyama hao wamewaweka, lakini hawajawekwa, wamekuja tu wenyewe hao, hawajawekwa.
Hata hivyo, Mzee Lada anasema watu wote wanaokwenda kwa nia yoyote mbaya nyumbani hapo hupata dhoruba ya kushambuliwa.
Na hii nyumba kila jirani hapo ukimuuliza au mtu hapa atakwambia historia kwamba haifungwi. Hivi unavyoikuta ni hivi hivi. Umeelewa? Na hao unaoona ni askari wangu mimi, ameniletea Mwenyezi Mungu. Mtu akija na ujanja ujanja hapa anachemka mwenyewe. Umeelewa? Yaani anakuja hapa sio anataka nipore vitu aibe vitu, au anakuja na madawa ya maajabu ajabu hapa. Anagongwa.
Shekha Hamisi ni miongoni mwa watoto wa Mzee Lada ambao wanaishi nao nyumbani hapo. Anasema yeye tangu azaliwe amekuta wazazi wake wakiishi na nyuki ndani, lakini kila anapowauliza sababu ya kuishi na wadudu hao hapati majibu.
Nimezaliwa 2009 nimewakuta nyuki hao, sijui wanatoka wapi. Baba nikimuuliza anasema wamekuja wenyewe. Wamekuja wenyewe, mimi naumwa ndio maana wamekuja nyuki hawa. Wametia dawa kama safari tatu. Wakiwaua asubuhi wanakuja wengine kushinda wale waliowaua.
Shekha anasema ili wasing'atwe na nyuki hao wanalazimika kutovaa nguo za maua maua na mafuta makali ya kunukia, na wakienda kinyume na hivyo wakati mwingine hung'atwa. Huku majirani wanaoishi karibu na nyumba hiyo wakisema hapo mwanzo iliwawia vigumu kujumuika na familia hiyo, lakini kadri siku ziliposonga walianza kuizoea hali hiyo.
Wakivaa nguo za maua maua wanakusumbua, lazima wakung'ate, na ukijipaka mafuta makali wanakung'ata. Kwa hiyo sisi hatuwezi kupaka perfume, sijui tunapita pita hapa, tukipaka mafuta makali tunapita tu nyuma huko, tunaenda safari zetu, hatupiti hapa. Ukipita hapa wanakung'ata.
Wakati wa kwanza tulikuwa tunaogopa nyuki hao, watoto wataumwa, watoto wataumwa. Akasema hamna. Watoto wakiingia wanaingia kutokea nyuma, wanarudi, wanacheza kama kawaida, hakuna madhara yoyote yale.
Hili jambo naona lipo tu na tumelizoea, na lilivyoanza lilikuwa la shida kidogo, sababu tulikuwa na mashaka na hii nyumba kuingia, lakini baada ya muda tumepata uzoefu kwa muda mrefu, tumeona ni nyuki ambao hawana madhara kwenye hii nyumba.
Pamoja na hayo, Mzee Lada huvuna asali kwa nyuki hao wanaoishi nao ndani na kuitumia kuwatibu wagonjwa mbalimbali kulingana na ishara wanayoitoa wadudu hao.